Naam, tukiwa tunasubiri Bi Martha Wangari Karua kuweza kupiga kura yake, mtazamaji, kueleza tu wasifu wake ni kwamba mwaka 1980 alipata shahada ya sheria katika Chuo Kikuu cha Nairobi, na pia mwaka 1981 akatawazwa kuwa hakimu, na pia vile vile mwaka 1987 alianzisha kampuni yake ya wakili, mtazamaji, ya Martha Karua and Company Advocates, na mwaka 1992 akawa mbunge wa Gichugu. Na mwaka 2003, mtazamaji, aliweza kutawazwa kama waziri wa maji. Mwaka 2005 akawa ni waziri wa sheria na masuala ya katiba, na mwaka 2009 alijiuzulu kutoka serikali ya Kibaki. Mwaka 2015, mtazamaji, Bi Martha Wangari Karua akajaribu kugombea urais kupitia tikiti ya chama cha Kenya, na mwaka 2017 aliweza kubwagwa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Kirinyaga.
Naam, tuelekee moja kwa moja katika eneo la Kirima Gichugu pale katika shule ya msingi ya Mugumo ambayo inaongozwa na viongozi wa kidini. Tumuone Bi Martha Karua kama anapokuwa anaanza shughuli. Nafikiri atakuwa ni mtu wa kwanza kupiga kura katika kituo hichi kwa hivi sasa, na ukiangalia utaratibu ni kwamba italazimika yeye kama wale wengine wote mwanzo atoe stakabadhi zake za kitambulisho ama kile alichotumia kuweza kujisajili nacho nafikiri, na baadaye akishamaliza hapo atakuwa anachukuliwa na nakiliwa stakabadhi zake katika ile KIEMS kit baada ya kutumia vile vidole, na akishamaliza hapo atakuwa anapewa karatasi sita za kupigia kura, ikiwa ya kwanza itakuwa ni ile ya urais, alafu ikifuatiwa na ubunge. Kuna inayofuatiwa nyingine ya mwakilishi mwanamke, mwakilishi wadi, na itakuwa inamaliziwa na ile ya ugavana, na kila karatasi na rangi. Kwa hiyo ukiangalia nafikiri pale karani wa kwanza tayari amechukua kitambulisho, kijikaratasi kile akisubiri ili aweze kupata maelezo yake msajili huyu aliyejisajili kama mpiga kura ambaye pia vile vile ni mgombea mwenza wa Raila Amolo Odinga kiti cha urais kupitia muungano ule wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao ndio chama ambacho leo hii kimemfanya arauke asubuhi hii ili aweze kupiga kura. Nafikiri ni utaratibu ambao kila mtu anaufahamu, ni kwamba hawezi kupewa kipaumbele kwa sababu yeye labda yuko katika ngazi ya juu ya kutafuta kiti kama hichi. La hasha, watu wote watafuatilia utaratibu ule ambao kila mtu lazima aweze kuufuatilia. Leta ile stakabadhi ulioitumia kujisajili kama mpiga kura. Kama ni cheti cha kusafiria, beba cheti cha kusafiria. Kama labda pengine wewe ulitumia kitambulisho chako, basi itabidi huna budi kuja na kitambulisho chako. Na baadaye yatakayokuwa yanafanyika yanafanyika kwa mujibu wa utaratibu uliopo na sheria ambazo zinaiongoza IEBC. Jina la mpiga kura linakuwa linaangaliwa kwenye orodha ya usajili, alafu mpiga kura anapewa karatasi sita zilizo na muhuri, ni muhimu ziwe na muhuri kule nyuma, alafu anakwenda kupiga kura yake kwa siri, alafu anatumbukiza kura kwenye masanduku ya kura, alafu anawekewa wino kwenye kidole chake kidogo cha mpiga kura. Kumbuka kuna wale ambao pia watawekewa wino katika dole gumba. Hii ya wino katika dole gumba inaashiria kwamba amesaidia mtu mwingine kuweza kupiga kura, alafu baadaye ni kuondoka na kwenda nyumbani. Usiwe karibu na ule upana wa mita 400 ambao umewekwa pale na maafisa wawili wa polisi. Shughuli inaanza, anaangaliwa stakabadhi zake na moja kwa moja katika sehemu ya pili ambayo ni ya kupewa zile karatasi sita za kupigia kura. Nafikiri kwamba ukiangalia hatua ile ya kwanza kule Sugoi ishakamilika. Hatua hii ya pili ya Bi Martha Karua ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Raila Amolo Odinga inakwenda katika hatua ya pili ya kupewa hizi karatasi. Kitu ambacho IEBC walieleza hapo jana ni kwamba unaweza pewa karatasi sita, lakini si lazima kwamba uwapigie wote. Lakini cha msingi ni kwamba hata kama hutopiga, huwezi rudisha karatasi ile kwao, lakini lazima uitumbukize katika debe lile ambalo ndio linahusika na yule ambaye umeamua kwamba wewe hutompigia kura.
Lakini lazima uitumbukize.
Nafikiri ni mambo ambayo alielezwa bayana hapo jana na mwenyekiti Wafula Chebukati.
Kwa mtu aliyekuwa nyumbani, Rashid anauliza mbona karatasi sita? Karatasi sita hizi ni za nini? Na ikumbuke kwamba karatasi zote zina rangi tofauti tofauti, ikiashiria ni vyeo tofauti tofauti.
Naam, kuanzia na debe la kwanza ni la uaniaji urais na debe ambalo linamalizia ni la uaniaji ugavana.
Rais, naam, gavana,
Nafikiri hao ndio mambo ambayo yako, na debe ambalo linafuata baada la urais ni debe la uaniaji ubunge. Nafikiri ndio masuala ambayo yanaendelea na Lulu, ukiangalia katika siku hii ya leo naona kwamba hata ule muda ambao watu wanatumia kwa hivi visa viwili ambao tumeweza kuviona, kuchukuliwa zile kuonekana stakabadhi zako baada ya kuweza kuchukuliwa kidole chako katika mashine ya KIEMS kit, ni muda ambao kweli unasonga kwa kasi.
alama.
Hivyo basi kwamba haya ndio baadhi ya masuala ambao Wakenya wangetaka kwamba yaendelee hivyo kuanzia sasa mpaka wakati ambapo vituo vya kupiga kura vitakuwa vinafungwa, ili kila mtu atumie muda mchache zaidi kituoni, atimize haki yake ya kimsingi, aelekee zake nyumbani, aangalie chaguo la Kenya 2022 ama Kenya's Choice 2022, atapata yote ambayo atakuwa anaendelea katika nchi yetu ya Kenya kuliko kukaa katika vituo vya kupigia kura. Ni swala ambalo limeweza kupigwa marufuku kwamba ondoka, wache wanahusika waendelee kukaa sehemu hizo.
Hadi kufikia sasa, Rashid, nahisi kuna mpangilio fulani ambao kidogo unaweza kuridhisha, hasa kwa mtazamaji na pia kwa ule mpiga kura aliyeweza kufanya foleni katika vituo mbalimbali. Wameweza kufungua vituo saa 12 kamili ikilinganishwa na miaka iliyopita, na ukiangalia kwamba hawachukui zaidi ya wapiga kura 700 katika kituo kimoja.
Naam, na kwa hivi sasa nafikiri mbali na kwamba kwa tunazungumzia Bi Martha Karua ambako pale pembeni akiwa anachukua anapiga kura, ni eneo la siri lile ambalo ni siri yako, uruhusiwi kusumbuliwa na mtu yoyote. Uende ukaweke alama. Ukitaka kuweka alama ya kidoti ni wewe, ukitaka kuweka alama ya tiki ni wewe, ukitaka kuweka alama ya makasi ni wewe, lakini jua tu kwamba alama ile isishuke chini zaidi.
Naam.
Na pia vile vile naibu wa Rais William Samoei Ruto hivi sasa anatumbukiza kwa utaratibu, ashafanya maamuzi yake, ashapigia tiki, ashaweka doti vile alivyoamua yeye nani anayemchagua, na hivi sasa anaweka zile karatasi za wagombea katika kila debe. Ukiangalia anakuwa na umakini,
Na ukiangalia Rashid, zoezi hili upande huu wa Sugoi halijachukua zaidi ya dakika 5 tangu naibu rais aweze kuwasili. Hii inamaanisha kwamba ni zoezi ambalo linaendelea shwari, kila kitu kiko shwari, na pia vile vile Bi Martha Karua kwa upande mwingine pia ameanza kutumbukiza kura zake katika boksi zile za upigaji kura.
na naibu wa rais anapakwa rangi katika kidole chake kile kidogo cha mkono wa kushoto, ishara ya kwamba ashatekeleza haki yake ya kimsingi. Na atakuwa sasa hivi labda pengine ni mwenye kuzungumza labda pengine na wanahabari walio pale, kina Chemutai Goin, ataeleza labda pengine jinsi hali alivyoiona. Na upande huu wa pili pia vile vile Bi Martha Karua na yeye akiwa maeneo ya Kirima Gichugu kule, pia naye vile vile anaendelea kutumbukiza kura zake za wagombea kuhusiana na amefika kwa debe la mwakilishi mwanamke ambalo ndio lile la zambarau, alafu anakwenda kumaliza moja kwa moja katika debe la waniaji